Kisha anageuka haraka na kuondoka bila kusema neno. Akiwa mchanganyiko, anaacha simu yake kwenye dawati la mapokezi kama kawaida. Mwanzoni, anadhani mmoja wa walinzi amelala tu nyuma ya kaunta. Hajui kwamba tayari kuna jambo baya limetokea. Bila kuzingatia ofisi iliyoharibika iliyomzunguka, anatembea taratibu kuelekea idara yake kama ni siku nyingine ya kawaida ya kazi. Muda mfupi baadaye, Adam anamuita ofisini kwake. Ndani, Adam ananoa penseli kwa kasi huku akizunguka zunguka kuhusu mambo ya hayana maana kabisa. Desmond pia anamuona Adam akinywa kopo nyingine la Jolt kimya kimya, kisha macho yake yanaelekea kona ya kuruma. Mfanyakazi mwenzake amelala pale bila kuguswa kabisa. Kabla Desmond ameweza kuarikwa anachokiona, Adam ghafla analipuka kwa kasiri na kumtoa nje ya ofisi kwa nguvu. Mara tu Desmond anapotua nje, wafanyakazi wengine wote wanaanza kumkimbilia pia. Anajirusha nyuma ya kibanda kilicho karibu na kumuita Carter akiomba msaada. Badala ya kujibu kama mtu na maana, Carter anamshambulia kwa hasira, kisha anakunywa Jolt tena bila mpangilio. Hali inazidi kuwa mbaya Desmond anapogonga kifaa cha kuchungulia kompyuta kwa bahati mbaya. Carter anakimbia, anamkamata Desmond shingoni na kumgongea ukutani. Desmond anafanikiwa kumsukuma kipoe la takataka, akijinunulia sekunde baadhi kutoroka. Desmond anakimbia kwenye simu ya ndani na kujaribu kumpigia opareta kuomba msaada. Badala ya kuichukulia kama dharura, opareta anamkumbusha kwamba simu za binafsi haziruhusiwi wakati wa masaa ya kazi. Kwa kweli, sasa badala ya mazungumzo kuendelea, mfanyakazi mwingine karibu ghafla anapoteza uhanga baada ya kunywa kinywaji hiki cha kuongeza nguvu na kumshambulia opareta kukata simu kabisa. Akijaribu kuto kuvutia na maniko, anatembea polepole ofisini akijifanya kila kitu ni kawaida. Mara moja anaelekea kwenye ngazi. Wakati huo huo, saa ambayo Samantha alimpa inaanza kulia. Kwa sekunde chache anaganda. Hawezi kuondoka bila yeye. Desmond anakimbia kazini kwa Samantha. Ana vifaa vya masikio. Anamwambia haraka kwamba wanapaswa kuondoka mara moja. Lakini kabla hawajaweza kutoroka, mishipa nyeupe inaanza ghafla kuenea jakizini ngolani. Bila onyo, anamshambulia Desmond. Wawili wanapambana ofisini huku Desmond akiepuka kumuumiza. Hatimaye anapata mwanyo na kumfanya apoteze fahamu. Dakika chache baadaye, Samantha anaamka sarasara. Cha ajabu, anajifanya kama kawaida tena. Hataki kuchukua hatari yoyote. Desmond anamfunga kwa uangalifu kabla ya kumsaidia kuelekea kwenye ngazi. Lakini mara tu wanapofika kwenye ukumbi, wanapata wafanyakazi wengine wengi walioimbikizwa wakijaza eneo hilo. Bila mahali pengine pa kwenda, Desmond anamvuta Samantha haraka kwenye chumba cha hifadhi kilicho karibu. Sekunde chache baadaye, Murad anaruka ghafla. Desmond anamkamata mara moja, akidhani ameimbikizwa pia. Swali lake la kwanza ni rahisi.